Waziri wa Maji Simon Chelugui amepuuzilia mbali pendekezo la serikali ya kaunti ya Murang'a kutaka asilimia 25 ya mapato ya maji yanayosambazwa Nairobi, akisema hilo haliwezi kutekelezwa. Aidha, Waziri Chelugui ameonya hatua dhidi ya jaribio la Gavana Mwangi wa Iria wa Murang'a kwa kutatiza shughuli za kampuni ya maji. Enoch Sikolia ana maelezo zaidi.
Asilimia kubwa ya maji yanayotumika jijini Nairobi hutoka kaunti ya Murang'a, lakini hapa ndipo mzozo wa maji unatokota, fahali wawili wakimenyana na nyasi kuumia. Mzozo ulianza kati ya Gavana Mwangi wa Iria na Peter Munga kuhusiana na usimamizi wa kampuni moja ya maji na kutokota hadi serikali kuu. Serikali ya Murang'a sasa inataka asilimia 25 ya mapato ya maji, la sivyo isitishe shughuli ya kusambaza maji jijini Nairobi.
Hii dam nimewaeleza kwamba Nairobi wakati ilipokuwa inajengwa, county ya government ya Nairobi walinunua shamba na wenye shamba wakafidiwa na wakapata pesa yao. Kwa hivyo hii mali ni ya Nairobi Water and Sewerage.
Waziri Chelugui anasema pendekezo hilo ni mzaha.
Hizi mito zinatoka kwa kule mlima na zinateremuka zikipita na zinaenda mpaka Indian Ocean, na bado nangoja watu ya Kitui na Garissa na Tana River walalamike kwamba maji ni yao, watu ya Garissa wasipate.
Wawakilishi wadi wa Murang'a wanasema hawatalegeza kamba hadi Murang'a ipate mgao wa mapato ya maji.
On Monday, we'll be doing the public participation at Ndakaini, where we were the other week, where we were chased, we were tear gassed, but we won't relent. We are still going back there.
And we are saying that that money that will be that percentage that will be given to Murang'a people will be managed through a board that will be formed in Murang'a. That money will be diverted to projects like irrigation, water for irrigation.
Mzozo kati ya gavana na makampuni ya maji ulichacha wakati kampuni ya Muwasco ilipokata usambazaji maji mjini Murang'a, hasa baada ya gavana kumpiga kalamu mwenyekiti Peter Munga.
And this is an illegality because these companies are regulated and they are ring-fenced. They are semi-autonomous sagas. They are independent from the county government.
Enoch Sikolia, Runinga Citizen.